Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mtazamaji wa Big Star TV pamoja na msikilizaji wa Big Star FM, bado tunaendelea katika maonesho ya Nane Nane ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Na hii leo nimefika katika banda la mamlaka ya hali ya hewa ama unaweza kuita TMA kwa Kiingereza wenyewe, hapo ni kifupisho cha Kiingereza. Basi nimefika hapa na ninazungumza na Isaac Yona ambaye ni meneja huduma za hali ya hewa kilimo. Isaac Yona, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu salama.
Ndio. Na lengo hapa la kuja hapa kutokana na kwamba haya ni maonesho ya Nane Nane ama maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane. Nataka kufahamu kwamba TMA na wakulima uhusika wao upo vipi?
Kwanza niwapongeze Big Star kwa kuja kututembelea kwenye banda letu la Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambao leo kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale hapa Mbeya. Ya uhusiano wetu na wakulima ni mkubwa sana kwa kuwa kilimo chao kinategemea hali ya hewa. Ndio maana wanalazimika kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili ziweze kuwasaidia katika kupangilia shughuli zao za hali ya hewa. Kwa hiyo siku zote tunaofanya shughuli hizi tunamuwaza sana pia mkulima. Ndio maana mamlaka ya hali ya hewa ina kitengo maalum kwa ajili ya wakulima ambao pia kuna bango hili hapa ambao tumekuja kuwaelekeza, kuwafundisha, kuwaelimisha wakulima na wote wanaotembelea hapa shughuli na shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo mahusiano yetu na wakulima ni mazuri na bado tunaendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba tunakuwa jirani nao kupitia huduma mbalimbali kama maonesho ya Nane Nane, kutoa elimu na kadhalika. Tunafanya bidii kupitia maafisa kilimo na Wizara ya Kilimo, wizara mama. Kwa hiyo mahusiano yetu na wakulima yako vizuri.
Hapa tumekuwa tukiona mfano kwenye vyombo vya habari tunaona kwamba labda pale kwenye mtu anasoma taarifa ya habari, mwishoni pale kuna mtu anakuja analeta utabiri wa hali ya hewa. Je, hiyo inatosha kwa mkulima kuweza kufahamu kwamba sasa hivi kuna hali ya hewa namna gani ambayo inaweza kumfaa yeye katika kuendelea na shughuli zake za kilimo?
Ya kusema inatosha, inawezekana sio ikawa haitoshi, kwa sababu inawezekana wakati ule anapokuwa wanatangaza taarifa za hali ya mwingine hajasikia. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba isiishie kwenye TV au redio. Pia tuna maeneo mengine ambayo tunatoa taarifa zetu za hali ya hewa. Tuna mitandao ya kijamii, tuna redio, magazeti na maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukawafikia wananchi. Kwa hiyo sio tu kwenye ule muda mchache, lakini pia taarifa za hali ya hewa zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna utabiri wa msimu, kuna utabiri wa kila siku, kuna utabiri wa mwezi. Kwa hiyo kila kulingana na mahitaji ya wadau wetu. Kwa hiyo mkulima kama mkulima inaweza, tunafanya hivyo kutumia vifaa, vyombo mbalimbali vya mawasiliano ili kwamba kila mtu akishajua ratiba ya chombo fulani cha habari, kama wewe Big Star una ratiba yako ya taarifa za habari kama taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo kila mmoja atachuni kulingana na kile chombo ambacho kinamfikia mahali alipo.
Ukiachana na mtu kuchuni kwenye chombo cha habari, yaani mkulima ana wajibu gani ama anawajibika vipi kwenda kuzipata hizo taarifa za hali ya hewa?
Kuna njia mbalimbali. Kuna wengine wanatupigia simu. Mkulima huko aliko kumfikia moja kwa moja bila kutumia hivi vyombo vya habari ni changamoto kwa mamlaka ya hali ya hewa. Hatuko kila eneo, lakini tunawapongeza vyombo mbalimbali vya hali ya hewa vya habari vinatusaidia kuwafikia wakulima. Lakini pia kuna wale ambao wana mahitaji maalum, ndio maana tuna huduma mahususi. Wale ambao wanahitaji huduma mahususi tunakaa nao. Kuna watu wana mashamba makubwa ya kilimo, wana shughuli nyingine za kilimo, tunakaa nao, tunawafungashia kulingana na kila wanachohitaji. Mwingine anahitaji utabiri wa siku mbili, huyu hatuwezi kutangaza kwenye vyombo vya habari, lazima tumfungashie kulingana na mahitaji yake.
Na je, kuna gharama yoyote ambayo mkulima akija kuomba labda taarifa na nazitoa?
Kuna aina mbalimbali za huduma zetu, ziko aina mbili. Kuna huduma zile za jumla ambao serikali inagharamia, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali. Ndio maana kila inapofika kila siku tunatoa utabiri. Tunatoa utabiri wa msimu huo, ni utabiri ambao ni kwa jamii. Lakini utabiri wa kila siku unatolewa kwa vyombo vya habari ni kwa jamii. Lakini kuna wale ambao kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ni mkulima anafanya kilimo cha biashara, anahitaji taarifa za hali ya hewa kwa ajili ya kuendesha kilimo chake. Huyo tunakaa naye, anawajibika kulipia gharama hizo. Lakini kulingana na sheria ya mamlaka ya hali ya hewa namba 2 ya mwaka 2019, kila watu wanaotumia huduma za hali ya hewa wanawajibika kulipia gharama Ili isaidie serikali katika kuhakikisha kwamba mamlaka yao hii inaendelea kufanya vizuri na vizuri na vizuri, na utabiri wetu unaendelea kuongezeka usahihi wake kwa ajili ya matumizi ya kila mmoja.
Kwa hiyo hapa umehusisha wale ambao wanafanya ama TMA imehusisha wale ambao wanafanya kilimo biashara pekee, ama hao wengine wa kawaida wanaolima tu kwa ajili ya mazao tu ya chakula, na wenyewe vipi?
Hao wengine ambao wanalima mazao ya chakula bado wana hizi huduma za jumla ambazo serikali tayari imewajibika kwa sababu hizi ni taasisi ya serikali, tunawajibika kwao kuwatumia taarifa hizi za hali ya hewa. Lakini ndio nimesema kama mtu anahitaji labda taarifa ya sehemu ndogo shamba lake, huyu anakuja tunazungumza naye, tunaona namna gani, kwa sababu gharama ya kutuma taarifa kwa njia hiyo ni kubwa. Kwa mfano kama namtumia ujumbe mfupi wa simu, message kama moja ni kama shilingi 60. Sasa kama wako wakulima milioni 1, milioni 60, taasisi kama taasisi ni ngumu. Kwa hiyo lakini pia tuna njia nyepesi ambayo inaweza kufanyika kwa kushirikiana na sehemu nyingine za serikali au taasisi nyingine zinazoshughulika na kijamii, zinapokea taarifa na zinashughulika kusambazia watu wao. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa baadhi ya maeneo, tunafanya hivyo na tumeona inafanya kazi vizuri.
Na katika utabiri wa hali ya hewa, mkulima anatakiwa alime kwa kusikiliza utabiri ama anaweza akalima tu vile alivyozoea yeye?
Ni hasara sana kulima bila kufuatilia taarifa za hali ya hewa, kwa sababu inaanzia pale kupata ni mbegu gani utakayoipanda. Lazima ujue msimu unaokuja ukoje, unatarajiwa kuwa namna gani, ili ujue mwaka huu nipande mahindi yanayochukua muda fulani, au nisipande mahindi nipande maharage kwa sababu yanahitaji mvua chache. Kwa hiyo lazima ianzie kwenye utabiri wa hali ya hewa, alafu fanye maamuzi huko mbeleni. Lakini haitoshi tu hiyo, hata kwenye shughuli za shambani kutumia viuatilifu lazima ujue hali ya hewa. Kutumia kama mbolea pia lazima utumie hali ya hewa. Lakini magonjwa mbalimbali yanayokuja yanayoshambulia mimea yetu au mazao yetu yanaambatana na hali ya hewa fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hali ya hewa inavyoendelea kabla ya msimu na wakati msimu unavyoendelea. Ni muhimu sana kwa mkulima kufuatia taarifa za hali ya hewa.
Mbali na wakulima pamoja na wavuvi, ni watu gani wengine ambao kazi zao wanazozifanya zinategemea utabiri wa hali ya hewa?
Ni wengi.
Kama kina nani?
Ni wengi sana. Ni ngumu sana kuwaorodhesha hapa, lakini wako baadhi ambao tumewaorodhesha pale, wale watu huduma mahususi. Lakini pia kuna watu wana michezo. Wana michezo wanahitaji taarifa za hali ya hewa. Penginepo bila kufuatilia unaweza kukuta kwamba unaweka mpira wako leo hiyo, mvua zinanyesha, unapata hasara na umelipia kila kitu, unapata hasara. Lakini tunapowapatia taarifa za hali ya hewa wanaweka tahadhari. Na mchezo unaweza kuchezwa labda saa 10, wanapeleka usiku, au usiku wanarudisha huko nyuma. Hii inapunguza hasara kwa mtumiaji. Lakini wako watu mbalimbali kwa sekta ya afya wanahitaji taarifa za hali ya hewa. Sekta ya misitu wanahitaji taarifa za hali ya hewa. Usafirishaji wanahitaji taarifa za hali ya hewa. Mfano ndege kabla hajaondoka lazima ipate taarifa za hali ya hewa, na huku inakoelekea lazima tumpe taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo kuna sekta nyingi mtambuka. Kuna watu wa madini, watu wa ujenzi, watu wa maji, watu wa kilimo, sekta kwa mfano watafiti wenye kilimo wanahitaji taarifa za hali ya hewa. Ndio maana mamlaka ya hali ya hewa ina kituo mahususi kwenye vituo vya utafiti wa kilimo. TARI zote na TACRI tuna vituo. Mfano hapa Uyole tuna kituo cha hali ya hewa ambao staff wake walioko pale au wafanyakazi wake ni wameajiriwa na mamlaka ya hali ya hewa, na kituo kinamilikiwa na mamlaka ya hali ya hewa. Lakini kusaidiana na hizi vituo vya utafiti wa kilimo tumeshirikiana vizuri sana na wana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kutoa huduma kwao, kwa sababu ili wazalishe mbegu lazima wajue hali ya hewa ikoje.
Hapa kwenye usafiri wa anga hapa nilizungumza kidogo kwamba hapa tuseme mtu anataka kutoka Tanzania naenda mbali huko nje ya nchi, na kwenye kuwa mnakuwa na ushirikiano na nchi zingine katika kutoa masuala ya utabiri wa hali ya hewa.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kama taasisi nyingine za hali ya hewa ni taasisi ya kitaifa lakini pia kimataifa. Tuna uhusiano mzuri sana na mashirika ya kimataifa ya hali ya hewa, shirika la hali ya hewa duniani. Lakini pia na hawa ICAO ambao inashughulikia mambo usalama wa anga, tuna ushirikiano nao. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwenye kituo cha kwenye airport au uwanja wa ndege, mamlaka ya hali ya hewa haikosekani, kwa sababu wale ndio wanatoa utabiri wakati ndege inapotaka kuondoka, inapokuwa angani na kule inakoenda. Rubani kabla hajaondoka lazima apate taarifa ya hali ya hewa. Hii inamsaidia kupangilia safari yake, kwa sababu asipoangalia anaweza kubeba mzigo mkubwa Mafuta kidogo, alafu akutana na upepo mwingi ambao una mkinzani, ambao unahitaji au bebe mafuta mengi na mzigo apunguze. Kwa hiyo lazima inamsaidia kupangilia safari yake, lakini kwa ajili ya usalama wa abiria na mali zilizomo. Kwa hiyo huku angani kuna mikondo ya upepo, kuna mawingu makubwa nayo yale ndege haiwezi kupita kwa wepesi na inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo hayo yote lazima tunamuonyesha maeneo mbalimbali. Ndio maana pale nitakuja kuonyesha baadaye pale maeneo jinsi ambayo tuna wahudumu wa usafiri wa anga na maeneo ambayo ni hatarishi ambayo tunawapatia.
Basi sawa, asante. Leo ni tarehe 5. Bado tuna siku nyingi mbele hapa katika kuhakikisha kwamba maonyesho ya Nane Nane yatakwenda kutamatika. Kwa mtu anayetutazama ama anayesikiliza Big Star FM Radio, anawapata vipi watu wa mamlaka ya hali ya hewa ambao wapo katika viwanja hivi vya Nane Nane?
Ya, unapokuja kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale, ukiuliza mamlaka ya hali ya hewa wengi wamepita pita hapa. Lakini kuna sehemu hapo kuna mabehewa ya reli, ukiuliza akikuonyesha tuko jirani hapo. Lakini kuna halmashauri za mkoa wa Ruvuma, sasa halmashauri ya Songea tuko jirani nao. Ukiuliza watakuelekeza. Bodi ya barabara inayotoka kwenye bodi ya kahawa, utapinda kushoto, itakuleta utakuta uzio wa vifaa vyetu na banda letu, utafika, tutakukaribisha, tutakupa kila ambacho unahitaji.
Cha mwisho ambacho unatamani kumwambia Mtanzania kuhusiana na ishu nzima ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania?
Ya, sorry. Na kilichopo hapa, kumekuwa na taharuki juu ya El Nino. Nitumie fursa hii kuambia wasikilizaji wa Big Star FM Radio kwamba wasiwe na taharuki. Mamlaka ya hali ya hewa iko kwa ajili yao. Kweli El Nino ipo, lakini athari zake haziwezi kuonekana haraka haraka, hasa kwenye upande wa mvua, wakati ambao sio msimu wa mvua. Tutaendelea kuhabarisha kila wakati, tunaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali inayosababisha hali hiyo ya El Nino.
Huyu ni meneja wa huduma za hali ya hewa kwa upande wa kilimo, anaitwa Isaac Yona ambaye nilikuwa nazungumza naye muda mfupi huu, na mimi ni Bahati Nlula na imani umejifunza mengi kutoka hapa mamlaka ya hali ya hewa TMA, kwa hasa wewe mkulima ambaye ndio mnufaika zaidi wa utafiti wa unaotokana na masuala mazima ya TMA. Bahati Nlula, Big Star TV na Big Star FM.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.